Kwa kawaida yetu, mtazamaji wa ITV, unapokuwa unatazama Shamsham za Pwani, una hakika kabisa kwamba utayapata mambo mazuri ambayo yanapatikana humu ndani na huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa ITV. Unazitazama vizuri burudani ambazo mimi nitakuwa nakuwekea kwa siku ya husika ya leo. Utatazama burudani nzuri ya muziki, lakini wakati huo huo pia utapata kuyajua story mbili tatu ambazo zinahusika katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Lakini kiungwana, kama ilivyokuwa kawaida, tunapokutana kwanza watu tuwasalimiana, asalamu alaikum popote pale ulipo, habari ya wakati kama huu hapa. Mimi unavyonitazama basi niko vizuri kweli kweli, afya yangu mimi iko safi, moyo wangu umekaa sehemu yake husika, lakini mapigo yanapiga vile vile. Hata nikimuona daktari hakuna kitu ambacho kimezidi. Vipi kwa upande wako wewe, moyo unadunda vizuri au umehama sehemu yake kwa sababu tu ya pirika za hapa na pale, au kwa sababu tu kuna watu wanakufanyia tashtiti? Usikubali hizo hali. Mimi naitwa Hawa Hassan, niite Double H. Misha kwambia naitwa Hawa binti Hassan. Karibu basi katika zile shamsham zetu za Pwani upate raha, upate burudani. Lakini mimi nataka nikujuze kwamba chungio lipo, utalitazama na kuyasikia yale ambayo tumeyazungumza katika chungio. Lakini pia tumempa fursa yule ambaye ana la kwake ambalo liko katika mtima wake linamchukucha aweze kutoa hapa katika la rohoni. Lakini yote kwa yote, watazama ITV na unatazama Shamsham za Pwani. Mimi naomba nikuwashie mshumaa kidogo tu, nataka nikupe taarifa ambazo zimempata mwanamuziki wa taarabu, ambapo sio taarifa nzuri, ni taarifa za majonzi. Kama ambavyo tunajua Bibi Leila yuko katika hatua ya masuala yake ya muziki, na watu walikuwa wanajua kwamba Leila anafanya hivyo kwa ajili ya kuachana na muziki, lakini mimi nitamtafuta tuweze kuzungumza naye. Lakini hivi karibuni Bibi Leila Rashid alimpoteza kaka yake wa kwanza katika familia yao. Kwa hivyo tutoe pole kama Shamsham za Pwani kwa Bibi Leila Rashid kwa kuondokewa na kaka yake huyo. Kwa hivyo huo ndio mshumaa ambao mimi nimekuashia. Mimi naomba mimi pamoja na wewe tulitazame chungio kwa siku ya leo. Mimi nimekusudia kabisa, wala sio kwa bahati mbaya kumchunga huyu ambaye utamuona muda si mrefu hapa hapa kwenye hizi Shamsham za Pwani. Kuna mengi mazuri utasikia kutoka kwake, lakini inawezekana kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukihudhuria katika burudani ambazo huwa wanatoa, basi ukawa humuone, alafu unajiuliza maswali, huyu mtu mgonjwa, huyu mtu ana nini, ana madhila gani? Sasa utayasikia mazuri mengi hapa katika chungio, lakini kubwa zaidi ambalo nina uhakika kwa 100% ni kwamba hapa ndio sehemu ya kwanza utasikia kwamba huyu kijana yuko wapi na anafanya nini. Anaitwa Mwinyi Mkuu, mtazame. Mtazamaji wangu wa ITV ambaye najua kabisa kwamba Shamsham za Pwani huwa hazikupiti, kila siku ya Jumamosi mishale hii hapa tunakuwa tunakutana kwa nafasi zetu, kwa raha zetu, kwa ajili ya kuzipata zile habari tofauti tofauti ambazo zinahusika katika tasnia hii ya muziki wa taarabu. Unalitazama chungio wakati huu hapa na utapata kumjua nani ambaye tumempanga kumchunga kwa siku hii ya leo. Najua unatakiwa kuyafahamu mengi ambayo yanapatikana katika tasnia hii ya muziki wa taarab, lakini pia ukiwa kama mpenzi wa Shamsham za Pwani kupitia ITV, mimi nina kila sababu ya kuyafanya haya ambayo mimi nayafanya kwa ajili yako. Kwa hivyo karibu kwenye Shamsham za Pwani, lakini litazame chungio mwanzo mwisho. Amini kwamba unapomaliza kulitazama chungio, basi la rohoni pia nalo atalitoa hapa hapa kupitia Shamsham za Pwani, lakini yuko na mimi mwenye naari zangu ambaye nimejaliwa utajiri wa subira. Mimi naitwa Hawa Hassan, najisikia furaha kukuambia karibu na natamani usiondoke. Najua inawezekana ikakukera kwamba kwa nini mimi nasema nimejaliwa utajiri wa subira, kwa nini mimi nasema namba yangu moja mjini. Najua inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikakukwachu kidogo, lakini usiwe na tabu, maisha si ndio yalivyo. Mimi nataka nikujuze tu kwamba nafsi yangu imesimama vizuri tu, moyo wangu haujahama, umetulia sehemu yake, lakini mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hivyo litazame chungio. Mtazamaji, si mara ya kwanza kumwona huyu kijana katika ITV, katika Shamsham za Pwani, lakini anaonekana sana kwa sababu anahusika katika tasnia hii ya muziki wa taarabu. Anaitwa Mwinyi Mkuu. Mara ya mwisho mimi nimezungumza naye tukawa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana video yake, mpaka leo video bado hatujaipata. Sababu za msingi atatuambia yeye leo, kwa sababu amekalia kiti cha Shamsham za Pwani, amekalia chungio, basi tunamchunga vizuri tu. Kama nilivyokuambia mtazamaji, anaitwa Mwinyi Mkuu, mnamfahamu vizuri, na mimi wakati nazungumza naye na naamini kwamba hata yeye mwenyewe anafahamu wakati anafanya vizuri sana katika Grand Utalii Band na staili yao ya excellent.
Yeah.
Kuna vitu vizuri amefanya pale, na kati ya nyimbo ambazo mimi nazifahamu nyingi za bendi ile naisikia sauti ya Mwinyi.
Kuwapotezea sisi yetu tujilie, mbwa ushamjua jina ya nini atusumbue. Lololo, lololo.
Yeah,
Awe amemshirikisha Maina ambaye kwa sasa ni mkewe, awe amemshirikisha Zuu, ameshirikiana naye, lakini kwenye sauti ya kiume basi Mwinyi alikuwa akisimama vizuri.
Yeah. Yeah, sasa hivi kidogo muziki wetu, miziki yetu, hata muziki ukiangalia hata muziki wa dansi na muziki wa taarabu kidogo umeshuka, kwa sababu kidogo sasa hivi unajua watu sio kama zamani kwenye mahall au sehemu za kupiga. Sasa hivi mwisho saa 6, sio kama zamani mtu unapiga mpaka saa 10, saa 11, unajua sasa hivi mwisho saa 6. Kwa hiyo watu wengi, wapenzi wengi ambao wanafuatilia muziki mara nyingi waga wanaingia kwenye muziki kuanzia saa 5, saa 4. Kwa hiyo inafanya kidogo muziki wetu kidogo unakuwa mgumu, kwa sababu hata kimapato pia. Ukitafuta sehemu ambayo unasema kwamba unapiga kwa muda mrefu club, unakuta watu wapenzi wako sio wapenzi wa club. Kwa hiyo wapenzi wa taarabu hawezi kuingia club kwenda kufuata muziki unaopiga wewe, ni ngumu. Ya, watu wengi washazoea kwamba unapiga labda sehemu fulani, wanaenda labda sehemu fulani, wanaenda nakuta yani hivyo. Kwa hiyo muziki kidogo umekuwa mgumu, na muziki pia umekuwa mgumu kwa sababu sasa hivi kuna competition. Unajua baada kama mzee kusema kwamba amestaafu, kila mtu ana hamu ya kusema mimi nataka nishike nafasi ile ya Jahazi, ushanielewa? Kwa hiyo kila mtu anakuwa kila siku anaamka na vitu vipya. Kwa hiyo muziki umekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo lazima ukikaa usikurupuke tu kusema kwamba wewe unafanya nyimbo unatoa nyimbo. Inabidi yani ukikaa lazima hata mashairi yako, lazima hata melodies unazotengeneza, lazima hata kwenye nani katika utengenezaji video lazima uwe makini sana, kwa sababu biashara ya muziki sasa hivi imekuwa. Kama ukiangalia kwamba watu wengi sisi ndo tumewafunua mpaka leo, unakuta watu wa taarabu wamebadilika sana kwenye video sasa hivi. Ukiangalia video za taarabu mpaka unashangaa, unasema da, yani video za taarabu zimekuwa, lakini wote kwa sababu ya sisi ndo tuliwabadilisha watu. Kuwatoa katika kule, kuwafanya watu yani waone kwamba muziki wa taarabu unaweza kufanya video nzuri, location nzuri, sehemu nzuri, ushanielewa? Kwa hiyo unakuta sasa competition ni ngumu sana sasa hivi. Kwa hiyo muziki ni mgumu, na muziki wa sasa hivi unahitaji sana akili na nguvu, kwa sababu kila mtu anagombania nafasi fulani. Unajua kila mtu anafikiria da, mimi nataka nafasi labda iliyokuwa Jahazi niipate, nataka nafasi iliyokuwa. Kwa hiyo unakuta competition. Kwa hiyo ni muziki ni mgumu kiujumla.
Mwinyi, mimi nakufahamu ulikuwa unaimba Bongo Flava, lakini ukaimba sana bendi na haikuwa rahisi kushawishiwa kiwepesi wepesi kuingia kwenye taarabu, zilitumika nguvu za ziada.
Yani kweli. Yani kweli.
Nataka kujua vipi taarabu imekunogea na unasimama nayo ama unahisi unatafuta upepo sehemu nyingine?
Mimi waga naangalia sehemu ambayo najua kwamba kuna hela, kwa sababu tunafanya muziki ili tupate hela. Sasa kama unafanya muziki ili upate hela, ukiona sehemu ambayo inakulipa vizuri unaenda. Mimi nasemaga naiheshimu sana taarabu, kwa sababu taarabu ndio imenitambulisha. Nimefanya Bongo Flava, nimefanya dance, lakini taarabu ndio muziki ambao umenitambulisha. Kwa hiyo taarabu kiujumla, taarabu siwezi kuacha. Nitafanya taarabu, ndio itakuwa ndio kitu changu. Lakini ikitokea fursa nyingine ya kufanya Bongo Flava nafanya, na ikitokea fursa ya kubutua kupenya nitapenya, na hivyo. Sababu tunafanya huu muziki ili tupate hela. Kwa hiyo siwezi nikaacha kitu chochote kitachokuja mbele yangu. Mimi ukiniambia leo hata kama unataka nitengeneze gospel nitaimba tu.
Ili mradi upate hela.
Ushanielewa? Hata uniambie nitengeneze nini nitafanya chochote, kwa sababu naangalia kwamba biashara tunafanya muziki ili tupate hela, tutoke. Unajua watu wengi tumetokea kwenye maisha ya chini, na tunafanya huu muziki ili mwisho wa siku tuje kupata faida, hata vizazi vyetu vikija vione kwamba kuna kitu babangu alifanya au kuna kitu babu yangu alifanya katika muziki na muziki umemlipa.
Okay.
Ushanielewa? Yeah.
Sawa. Umekuwa kimya kimya pale Le Grand Utalii Bendi. Hatusikii kazi zenu mpya, hata wewe mwenyewe kazi zako mpya sizisikii. Sababu ni nini haswa?
Kikubwa mimi ninachoweza kusema kwamba kama Le Grand Utalii, yani tulitoa nyimbo nyingi sana unajua. Tulitoa nyimbo karibia 11. Ndio bendi ya kwanza ya taarabu naamini hapa Tanzania pia na Afrika Mashariki na Kati kutoa nyimbo nyingi ndani ya mwaka mmoja. Tulitoa nyimbo karibia 12. Wewe dawa mwenyewe unajua kila siku nilikuwa nakuletea nyimbo pale. Kwa hiyo management ilikaa ikaona kwamba hizo nyimbo zinaweza zikasurvive kwanza, ukakisha katika mwaka huu tunaweza tukaachia nyimbo nyingine tukatengeneza.
Video yetu iko wapi?
Video ipo tayari, video ipo tayari, na video yani naweza nikasema video yangu kama kawaida, yani kama tulivyokuwa kawaida kwamba waga tunatengeneza video zenye quality. Hii video watu waisubirie, kama unavyojua ipo tayari, ishamalizika kila kitu, kwa sababu video Mungu alisaidia, nilienda kuifanyia Morogoro. Unajua nilienda kuifanyia Morogoro, na video fulani ambayo inagusa maisha halisi ambayo tunaishi wa Tanzania. Najua dawa watu wengi wanaamini kwamba mpaka uwe na hela, mpaka uishi maisha mazuri, mpaka uwe ndo mapenzi. Lakini kumbe kunaweza ukaamka asubuhi ukala ugali na matembele, ukaishi vizuri na mtu wako. Video yangu kijumla imegusa maisha ya kawaida ya Watanzania ambao wanaishi. Mashabiki wetu wengi ambao wanafuatilia muziki wa taarabu wanaishi sana kwenye maisha ya chini. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza video ambayo inawagusa watu ambao wanafuatilia muziki wetu na pia video ambayo inagusa maisha halisi ya Mtanzania. Ndio maana ukiangalia kwenye ile nyimbo yetu inaitwa Tumeshikana Si Kitoto. Yaani ni nyimbo ambayo ni video ya kwanza ya taarabu ambayo itakuwa ni video tofauti kama tulivyofanya video nyingine za tofauti. Mimi always waga napenda kufanya kitu tofauti. Sipendi kufanya kitu kwa kurupuka, napenda kufanya kitu ambacho mtu akikiona kinamgusa, mtu akikiona kinamfanya enjoy na afurahi pia.
Ndio.
Kama ile Tumeshikana Si Kitoto ukiangalia, yani ni video fulani ambayo ipo unique. Kwa mara ya kwanza nahisi nitaileta hapa ITV wataiona. Itakuwa ni kitu tofauti sana.
Ili watu waendelee kujifunza.
Yeah, ni kitu kizuri na kitu tofauti sana. Yaani ni story ambayo tumeiandika, ni story ambayo tumekaa chini, ni nzuri afu ni tofauti.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwa lugha nyepesi tu kwamba yani katika hiyo video ambayo umeitengeneza au kuendana na wimbo ambao pia mmekaa chini mkaandika na mkaimba na huko ambako mmeenda kufanya hiyo video, ni kwamba umetaka kuwaonyesha watu kwamba watu wawapende watu kutoka ndani, yani wawapende watu kwa mapenzi ya ndani, sio kwa nje, sio kumwangalia amevaa vizuri, anaendesha gari la aina gani, ana jina kwa kiasi gani.
Yeah. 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 Sio mtu yeah. Sio kwa sababu ya nje, kwa sababu mtu ana kitu, yeah, ana gari zuri, yani yeah. Yeah.
Okay, kwa hiyo kuwe na mapenzi yale ya ndani.
Kuwa na mapenzi ya ndani. Ndio maana tukatengeneza ile Tumeshikana Si Kitoto, ndio maana tukaamua kuchukua mazingira kama ya kijijini. Yaani naona kama nitatoa nani, kama nitamaliza utamu, watu watakuja kuona.
Kama utaumaliza hivi mwenyewe.
Yaani naamini itakuwa ni video ambayo ni ya kwanza, ni unique, kwa sababu nimegundua kwamba wasanii wengi wa taarabu tunabadilika kufanya video nzuri, lakini hatutaki kutengeneza story. Najua taarabu kinachotukosti ni story. Wa Bongo Flava kinachofanya wanawini kwa sababu wana story. Sisi hatuna story. Mtu anaamini kwamba ndio ukienda labda kupiga video kwenye sehemu nzuri labda beach au ukienda kupiga sehemu kwenye mahoteli, lakini story ni kitu kizuri. Sisi tumeweza kuja juu kwenye video zetu kwa sababu ya story. Ukiangalia kama ile Wosia ni story. Ukiona Naiogopa Kesho ina story. Kwa hiyo mtu akikaa ile story inamgusa na anazidi kupenda nyimbo kila siku. Ile nyimbo nikiona ile, kama mtu akikaa anasema ile nyimbo Naiogopa Kesho. Kuna watu wananiambia, mashabiki wananitumia kwenye message kwenye mitandao ya kijamii, nikiona ile Naiogopa Kesho mpaka nalia. Yaani vile mke wako anavomwagiwa vitumbua, vile yani ni kitu fulani, najua ni story. Kwa hiyo story ni kitu muhimu sana katika video.
Katika video.
Kwa hiyo mimi nimetengeza story ambayo ni story ambayo mtu akiangalia inamgusa na inamfanya kila siku akikaa anasema nyimbo fulani bwana.
Sasa bwana Mwinyi, ngoja nikae vizuri kwanza, tutazamane hivi kidogo, kwa sababu habari ambayo nataka kukuuliza sasa hivi nzito kidogo. Sina uhakika nayo 100%, lakini nadhani kwenye 90 nitakuwa nimefikisha. Sawa, kwamba kwa taarifa ambazo mimi nimezipata za chini ya carpet kabisa yani, afu za mbali sana, ni kwamba Mwinyi umeachana na Le Grand Utalii Band na vitu ambavyo ulikuwa umekabidhiwa na mzee umevirudisha.
So.
Na sababu ambazo nimezipata mimi naomba nisiziseme, nikupe nafasi uziseme mwenyewe kuhusiana na hizo sababu kwa nini umeamua kuacha bendi na kurudisha. Lakini tujibu tu kwanza, ni kweli umeachana na Le Grand Utalii Band?
Ni kweli, unajua ni kweli nimeachana, najua kila kitu kuna stage inafika unaamua na wewe uwe na chako au utengeneze na chako. Unajua sio kwamba kila siku utakaa sehemu moja tu. Unajua hata unasema naweza nikawazungumzia hata kina Ali Choki walikuwa Gatwanga, wakaenda kaanzisha Extra Bongo, mwisho akarudi nyumbani. Ni nyumbani. Mimi MRC kwangu kama nyumbani, Le Grand kwangu kama ni nyumbani.
Kwa umejaribu maisha mengine.
Nimejaribu kufanya kitu kingine.
Hebu tuambie, hebu tumumunye vizuri ubuyu kwamba inasemekana kwamba umerudisha funguo na kuachana na bendi kwa sababu kuna msanii mwenzio ambaye anapata msaada zaidi yako wewe. Vipi hiyo?
Hilo halina ukweli sana kwa sababu unajua kila kitu ni maamuzi. Sababu kama unakuwa kwenye bendi kila mtu anasaidiwa. Unajua kila mkurugenzi anasaidia kila mtu. Ushanielewa? Inafika stage mtu unaona bora uanze kitu chako mwenyewe kwa sababu unajua kwamba unaweza kuanza kitu mwenyewe na unaweza kufika sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe nilikaa na mke wangu tukaamua sema ngoja tuachane na Le Grand Utalii, tufanye wenyewe kazi zetu private wenyewe kama wenyewe.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba baada ya kufikiria na kupata mawazo ya kwamba tunaweza tukafanya wenyewe. Kwa hiyo ulimfuata mzee ukamwambia bwana, sisi tunataka tujaribu maisha mengine, akakwambia urudishe baadhi ya vitu ambavyo amekupatia, ama uliamua tu mwenyewe?
Yaani ni maamuzi yangu mwenyewe binafsi.
Huoni kama ulikosea?
Sijakosea kipande.
Kwa sababu mzee ambaye ulikuwa naye katika bendi, katika kazi ya sanaa, kwa mimi hawa kama hawa jinsi ambavyo namfahamu na unajua tunafahamiana vizuri, alafu mi kawaida yangu huwa sipendi kusimama upande mmoja kumuonyesha mtu yuko vizuri.
Yaani kweli.
Wakati mimi naamini kabisa kuna upande unawezekana ukawa umekosea. Huoni kama ulikuwa ulimkosea yule mzee kumrudishia vitu kama umemsusia hivi?
Hapana. Hapana.
Sasa mimi naamini ni kama mzazi wako.
Hapana.
Kwa maana hiyo mzazi wako labda umetaka kufanya vitu vingine, amekupa nyumba ukae unamrudishia, unamwambia baba, hii nyumba yako mimi sitaki tena.
Yeah, inawezekana kwa sababu sinaanza kwa naamua kwanza maisha yangu mapya mengine.
Si unaanza maisha mapya lakini bado unaendelea kutumia cha mzee.
Kwa hiyo yeah. Naanza maisha mapya kwa maana naanza maisha mapya kuwapa fursa watu wengine. Unajua nikwambie dawa kabla sijaamua kulifanya hili jambo nilifikiria, nitaka niwape fursa watu wengine kwa sababu kila siku Le Grand ni Mwinyi na Maina. Kwa hiyo kufanya hichi kitu kimenifanya mimi niwape fursa watu wengine waende, wapate nafasi, waonyeshe vipaji vyao, wapenye, waende.
Wapenye.
Yeah, kwamba mimi nimeona sasa hivi hapa nilipofikia, namshukuru Mungu, siwezi kuongea. Mzee kanisaidia sana mpaka nimefikia hapa leo. Mpaka najua watu wananifahamu ni kwa sababu yake, watu wanafahamu kwa sababu ya taarab. Sio muongo. Channel, lakini inafika stage sasa na mimi nimeamua kuwa na changu. Najua na mawazo yangu mimi ni kuanzisha bendi yangu. Tokea nipo, yani tokea nafanya kazi hivyo ni kwamba mawazo yangu mimi ni kuanzisha cha kwangu, mimi niwe na cha kwangu. Naweza kuanzisha cha kwangu. Mbona kina Mzee Yusufu ameweza, alikuwa kwenye mabendi ya watu. Wameweza kutoka wameanzisha cha kwao, kina Thabiti wameweza kuanzisha cha kwao. Leo Amigo anapigana anaanzisha cha kwake.
Una baraka zote.
Ya, na baraka ninazo.
Lolote litakalotokea ukihitajika Le Grand.
Mimi nitaenda, nitafanya kazi.
Uhusiano ukoje kwa sasa? Tangu umeondoka muda gani?
Uhusiano upo sawa, upo sawa. Nimeondoka karibia na mwezi kama wiki 3.
Umeshaenda tena kuwatembelea pale na nini?
Naendaga ninafika vizuri.
Kwa sasa tutegemee nini kwako?
Kitu tegemee kitu kikubwa, kwanza tegemee Mungu. Sisi mimi waga siongei sana, waga sipendi kuongea sana, ila wakae kutegemea kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Surprise. Mungu akijali, anapo majaliwa Mwenyezi Mungu nitafungua cha kwangu, nitakuwa na bendi yangu mwenyewe ambayo bendi yangu itakuwa kama hivi, itapiga dance, itapiga bongo flavor, itapiga na taarab. Kwa hiyo watu wakae tayari tu kupokea bendi yetu, na pia watu wakae kupokea pia kazi zangu mimi na mke wangu nyingine zinakuja.
Kwa hatutegemei kukuona kwenye bendi nyingine kwa sababu sasa hivi kwenye muziki wa taarab kidogo kuna raha, maana kuna bendi yani zingine zimezaliwa mpya, nyingine zinafufuka zile zile za zamani, nyingine zinaongezea nguvu.
Kweli.
Hatutegemei kukuona sehemu yoyote.
Mimi nikwambie katika kitu ambacho sitaki kukifanya ni kuwa katika bendi yoyote ile, au mtu ambaye ananitaka kwenye bendi yoyote. Kama mtu ananihitaji kwenye bendi yake niende, nasema kuna kiasi cha pesa ambacho mimi nakihitaji, akinipa nitaenda. Yeah.
Ambacho hushuki.
Ambacho sishuki. Akinipa nitaenda. Mimi mtu kama anaweza, nasema kweli, kama mtu anaweza kunipa mimi milioni 10 kwenye bendi yake nitaenda.
Sasa sijajua hiyo milioni 10 ni unaingia naye mkataba wa muda gani?
Mkataba wa miaka 2.
Wa muda gani? Milioni 10. Kwa hiyo hii milioni 10 akishapewa miaka miwili, ina maana hapo katikati hakuna malipo mengine.
Akinipa nitaenda. Yaani hiyo milioni 10 ni usajili tu wa mimi na mke wangu. Kwa sababu ukiongelea mimi na mke wangu unaongelea blood bill, bado unachukua vichwa viwili unaenda kuviweka sehemu moja.
Yaani mtu anakuhitaji Mwinyi kama Mwinyi, sio lazima uende Mwinyi na Maina.
Lazima mimi nataka mimi, ndio maana nimeweka msimamo, lazima ukinitoa lazima niende mimi na mke wangu tukafanye kazi. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hiyo milioni 10. Katikati tutaenda, kama unashindwa basi.
Wewe Mwinyi, hiyo ulioiweka ni kwamba huhitaji kwenda kwenye bendi yoyote, kwa sababu ukijaribu kuangalia bendi za taarab sasa hivi kila msanii unayekutana naye analia.
Ni kweli.
Yaani kila unapokutana na wasanii wanalia. Sasa leo mtu akuwekea milioni 10 mezani ni ngumu kidogo.
Yes. Kama mtu hataki basi ndio maana nimeamua kuwa na cha kwangu. Kwa hiyo ndio misimamo yangu niliyoiweka. Mtu akinihitaji mimi na mke wangu tuende aniwekee milioni 10 mezani, nitaenda nitamfanyia kazi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unaishije? Una bendi ambayo unaifanyia kazi ambayo labda kwa namna moja ama nyingine inaweza kukupatia malipo, lakini tayari una mke, ina maana una familia na bado hujaanzisha, ndio uko katika process za kuanzisha cha kwako.
Yeah. Namshukuru Mungu alhamdulillah, maisha yanaenda kwa sababu kuna watu wana vyombo hapo ndani wameviweka. Nakodisha vyombo, nafanya kazi zangu, maisha yanaenda, napata show, naenda Mombasa, nafanya kazi zangu. Yaani hivyo maisha yanaenda vizuri tu. Namshukuru Mungu. Na pia kuna utofauti mkubwa unajua.
Umeuona?
Kukaa sehemu kwa mtu na kuwa kwenye maisha yako mwenyewe kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu maisha yanaenda vizuri sana sana. Ndio maana unaona nipo na nawili, sikondi, sipungui, sifanyeje. Nipo namshukuru Mungu.
Unatembea na ule msemo unasema kutoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine, basi riziki nyingine inafunguka.
Yeah, nashukuru Mungu. Yeah, riziki inafunguka sana. Nashukuru Mungu sana kwa kiasi kikubwa, namshukuru Mungu kiukweli. Sababu nilikuwa nategemea kwamba labda nikitoka hivi kipindi hichi na ambacho nasubiria subiria niweze kuwa na changu, nitapata shida, lakini namshukuru Mungu riziki kanifungulia. Nafanya kazi. Sijawahi kukaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikakosa kazi, nafanya.
Ukipata mtu wa kuingia naye ubia, ukaanzisha cha kwenu.
Yeah. Yeah, kama mtu yupo ambaye yakini awe, najua sipendi mtu hawe anaingia ubia afu aanze tena awe anani control kwa kila kiasi sitaki.
Tuingie naye ubia, ila tuingie naye kwa mikataba na kwa vitu ambavyo tutakubaliana kuingia naye. Najua kuna watu wapo, najua watu ambao, yani kuna watu wengi sana dawa wana mavyombo, wana madudi, wana kila kitu, mtu anakuomba nini wapo. Lakini namtafuta yule mtu ambaye najua kwamba target yetu kwamba ni kufika mbali, target yetu ni kupata hela, kufanya show, tusogee, tufike mbali. Sijui ushanielewa. Yaani sitaki mtu ambaye atakuwa mimi nitakuwa mzigo kwake au yeye atakuwa mzigo kwangu. Hapana, nataka mtu ambaye kwamba huyu mimi naingiza na yeye anaingiza. Anatoa idea tunafanya, anaingiza hivyo. Yaani nahitaji mtu wa hivyo sana. Na ndio maana wanasemaga kwamba bendi za wanamuziki waga zina, za wanamuziki wenyewe waga zina nguvu sana kuliko mabendi ya mabosi. Mwanamuziki mnakuwa lenu wote, mnakuwa lenu moja, kwamba mkiamua kufanya hivi mnafanya hivi, mkiamua kufanya hivi mnafanya hivi.
Moja. Na mnajua nini mnataka.
Ya, na mnajua nini mnataka. Kwa hiyo mimi naamini hata mtu ambaye atakuja na nayemtaka ni mtu ambaye najua kwamba tutakuwa tunaelewana naye, atakuwa na misingi yangu ambayo atakubali, tutakaa naye chini, tutaongea. Kama yeye atakuwa na ubia kunipa mimi vyombo sawa, anipe vyombo, lakini anipe vyombo kwa misingi maalum, kwamba nipe vyombo, sio anipe vyombo afu ani manage, sitaki. Anipe vyombo lakini kanipa vyombo kwamba jamaa, kinachopatikana kutupiga show hichi hapa cha vyombo, hichi hivi, twende.
Mimi nashukuru mwenyewe umeweza kuitikia wito, umekuja, lakini pia nashukuru zaidi kwa sababu umeweza kutupatia majibu yale ambayo tumekuwa tukijiuliza. Inawezekana kuna wapenzi ambao wanakuja katika show lakini hawakuoni na hawajui kwa nini Mwinyi hatumuoni katika bendi ya Le Grand Utalii Band.
Yani
Kwa hiyo watu kwa wamepata majibu mazuri hapa.
ni kweli.
Natamani kujua Mwinyi unapenda nini, lakini pia nikupe fursa, inawezekana kuna kitu unacho kabla hata ya kwenda kwenye la rohoni unatamani kuzungumza kupitia Shamsham za Pwani.
Kitu ambacho mimi nachosema kwamba
Kwanza unapenda nini Mwinyi? Na wewe kitu gani kinakupa furaha?
familia yangu ipo vizuri. Naisha mke wangu, mama yangu, najua nampenda sana mama yangu sababu mpaka nimefikia hapa mama yangu katumia effort kubwa sana. Nipa support kubwa sana mama yangu, unajua. Pili Makuru, mama yangu mzazi kanipa support sana. Nampenda sana mama yangu. Pia nampenda pia mke wangu sana kwa sababu mpaka nafika hapa mke wangu ndo amenipa nguvu na support mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo na kingine ambacho mimi nachoweza kusema kwamba nimeacha bendi karibia mwezi, lakini wewe ndo mtu wa kwanza hapa. Wewe ndo mtu wa kwanza hapa kupata ubuyu.
Kupata ubuyu.
Unajua nilikaa kimya, unajua sio kwamba, unajua watu tunakoseaga wasanii, sio kwamba ukitoka sehemu basi ukaanza kuongea vitu ambavyo si sawa, vitu ambavyo hamnaga maisha, unajua maisha hayapo hivyo.
Unajiuliza kwanza nimeupata wapi? Ukaharibu. Kwa maana hiyo mbona unataka kutuambia kwamba kama mimi nisingejua na nikakuuliza ungekaa kimya, ungepiga kimya kabisa.
Yaani mimi ningekaa kimya tu. Yaani ningekaa kimya hata mwaka kama ingewezekana ningekaa, wala sikutaka kuhojiwa hata na TV. Zaidi labda ningeintroduce tu nyimbo yangu mpya basi hivyo. Lakini nilikuwa sitaki kabisa mtu ajue kwamba mimi nimeacha bendi wala nimefanyaje, nilikuwa sitaki. Najua kwenye maisha tujifunze, wasanii tunashindwa kuishi maisha ambayo ya siri. Mimi nilioa ilikuwa ni siri. Hamna mtu ambaye alijua mimi kama nimeoa. Hata amekuja kujua nimeoa baada ya mwezi mmoja. Ndio kila mtu, Mwinyi kaoa, Mwinyi kaoa, lakini nimeoa hamna mtu.
Ndio. Isipokuwa mimi tu ndo nilijua.
Wewe ulijua. Ukafahamu, ukapata ubuyu. Unanielewa? Kila siku na hivi nimeacha bendi, napo ni kimya.
Lakini mimi nimejua.
Lakini wewe umejua, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo tujifunze, yani kuishi kuwa na siri. Unajua kila kitu kwenye maisha lazima ufanye siri ufanikiwe. Hamna mtu ambaye anapenda maendeleo yako dawa kwenye maisha. Zaidi ya mzazi wako na familia yako, unajua ndio watu ambao wanapenda maendeleo yako. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa wasiri ili tusaidie kufikisha mambo yetu yaweze kwenda mbele.
Mtazamaji wa ITV, mimi naamini umelifurahia chungio ambalo tumekuwa nalo kwa siku ya leo. Tumemchunga Mwinyi Mkuu, amezungumza ya kuzungumza, majibu umeyapata. Basi mimi niseme asante kwa kulitazama chungio, lakini usiache kuendelea kutazama ITV kwa sababu bado Shamsham za Pwani ziko na wewe. Mimi naomba nichukue fursa hii pia nitoe shukrani za dhati kabisa kutoka Masai Club hapa maeneo ya Kinondoni. Wao wamenipa fursa kama ambavyo unaniona nimejiachia, sina wasiwasi kwa raha zangu. Basi na wewe unaweza ukawatembelea Masai ukaja kupata upepo mzuri, ukaja kupata sehemu ambayo umetulia na ukatuliza nafsi yako pia vile vile. Mimi naitwa Hawa Hassan, niite Double H ukipenda. Mimi nimejaliwa utajiri wa subira, lakini hii moja tu namba yangu mjini. Kama unataka sawa, hutaki ni mpango wako, sikulazimishi. Japokuwa namba inaanza na 0, lakini tukiingia darasani vipi? Na sifuri yako, mimi nina moja. Mtazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, unapotazama Shamsham za Pwani kupitia ITV, basi unalipata chungio, lakini pia unalipata la rohoni lile ambalo limekuwa likimchukucha mtu kwa muda mrefu, linalomnyima usingizi, linampa wahaka wa roho, linamjaza magharibi ya roho wakati ndio kuanza asubuhi. Basi tumpe fursa Mwinyi naye aseme la kwake la rohoni, tujue ni nini ambacho kinamsumbua katika mtima wake. La rohoni ndo linalofuata.
Maoni yangu mi kubwa kwamba lazima wasanii wa taarabu tufike stage tuwe na umoja. Najua wasanii wa taarabu tumekosa umoja, kwa maana unakuta yani hatuna kitu ambacho kinatukutanisha wote wasanii wa taarabu. Unajua tulikuwaga tuna umoja wetu wasanii wa taarabu, umoja wetu wenyewe umeenda siku moja siku mbili, tokea mzee amesema amestaafu na umoja nao sijui umestaafu sijui umekufa, hata sielewi. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja, pia tupunguze chuki. Unajua chuki, muziki tunaofanya tunashindwa kujua kwamba muziki huu tunaofanya mashabiki, shabiki wa Jahazi ndio shabiki wa Excellent Modern Taarab, shabiki wa Wakali Wao ndio shabiki wa Excellent Modern Taarab, shabiki wa Ogopa Kopa, yaani ndio mashabiki ndio wale wale. Kwa sababu ukitaka kujua hicho dawa, mtu mnagombania leo mashabiki, wakati mkienda kwenye mahall kupiga, shabiki ambaye jana ulimkuta kwenye show ya Mama Khadija Kopa utamkuta kwenye show ya Thabiti Abduli. Kwa hiyo lazima tujenge, tupunguze hizi chuki. Najua hii miziki, tuishi kama familia. Tukiishi kama familia itasaidia kukuza muziki wetu wa taarabu. Kwa sababu mimi naamini muziki wetu wa taarabu bado hujafika sehemu ambayo inatakiwa kufika. Najua Na hata kama mzee ameuacha, lakini bado unatakiwa muziki wetu ufike mbali kama Bongo Flava ambavyo umefika. Najua Bongo Flava umefika mbali. Basi tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, bendi zote, yani useme wakali wao, watu wakisupport sijui wa support Excellent, watu wa support nini, tuunganishe nguvu, watu wa support muziki wetu, tusaidie kufikisha muziki wetu wa taarabu mbali. Muziki wetu wa taarabu unatakiwa kufika mbali sana. Nani, wasanii wengi wa taarabu tuache unafiki. Mtu kama umeona umechukuliwa unaenda bendi fulani, nenda kafanye kazi bendi hiyo, fanya kutokana na mkataba. Lakini leo unatoka hapa unahamia hapa, ndo unasababisha hivi vitu watu wanakuwa katika conflict, kwa sababu unakuwa una msimamo. Lakini kama una msimamo, let's say wasanii wa muziki wa dance wana msimamo. Alichoki leo anatoka hapa anaenda Twanga, anakaa mwaka, anamaliza, kama kuna mtu mwingine anamtaka anavunja mkataba wake anaenda. Sasa lakini sisi wasanii wa taarabu unakuta mtu kaingia eti siku moja tu, wiki ijayo unamsikia karudi tena kule kule alipotoka, katoka huku. Sasa hii ni nini yani? Unafanya nini? Kwa hiyo hii inasababisha wenye bendi wanakuwa na beef ambazo ukiangalia hizo beef hawasababishi wenye bendi, wanasababisha wanamuziki. Kwa wanamuziki lazima twende tufike stage tuwe na msimamo. Yani tukubaliane na hali. Unapokuta kule kuna matembele, piga matembele. Huku kwenye unaposikia huku wanachinja ng'ombe, we paache. Waweza kuwa wanachinja ng'ombe kule unapoenda wewe, unapochinja ng'ombe unafika kumbe ng'ombe kashamalizika. Unaenda kula kwato. Unaona? Kwa hiyo lazima tujitahidi tubadilike, tukue, tusaidie kukuza muziki wetu wa taarabu. Mimi naamini tukishirikiana kwa pamoja wasanii wa taarabu, tukiepusha, kama mimi binafsi, mimi sina bifu na mtu yoyote. Mimi sina bifu na Jahazi, sina bifu na wakali wao, sina bifu na Ogopa Kopa, sina bifu na Bashauzi, sina bifu na bendi yoyote ya taarabu. Kwa maana nimeamua kujenga misingi hiyo, kwa maana kusaidia muziki wa taarabu ufike mbali. Mimi dawa natamani muziki wa taarabu mwisho wa siku wasanii wa taarabu tuje tu tunatembelea maprado, tunatembelea magari ya kifahari kama wanavyotembelea wasanii wengine wa Bongo Flava. Ushaona, tuwe na maisha mazuri, tuwe na maisha ambayo kama yao ya wenzetu wanaofanya muziki wa Bongo Flava. Na inawezekana kwa sababu muziki wa taarabu ni muziki ambao unapendwa, una mashabiki na watu wanaupenda. Leo Singeli inakuja inapendwa, kwani taarabu isipendwe? Wakati taarabu ni kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba taarabu ni muziki mkubwa na watu wanaupenda na mashabiki wake wapo. Ni sisi tu wanamuziki ndio tunafanya kuwatenganisha mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa tofauti.
Kwa tabia yangu Mwinyi, ukweli nitawaambia gagaga, kuficha cha kuficha nifiche nini kwa hubanisha kulia wowowo, shomboni pake nikunukie, nitaendelea. Mimi ni mti wa asumi, nikupendwa nishazoea, nitamu sio mimi, ukweli uniliwaza kwa tunu tolewa, asononi anaepewa, tamu inapoliwa, kutulia ni lazima. Ni ubuyu na uzungumzia, viungo ulokolea, humung'unywa kwa ufasaha, tena ukiwa na furaha.
Basi hilo ndo chungio ambalo tumekuwa nalo kwa siku ya leo. Mwinyi ameshakwambia kabisa kwamba kidogo ndani ya mwezi mzima hayuko tena Le Grand Utalii Band, anafanya shughuli zake mwenyewe na anajiunga na mke wake. Aliponiacha hoi zaidi ni pale ambapo aliposema yeye kwamba kama kuna bendi yeyote na muhitaji basi milioni 10 mezani, alafu baada ya hapo yeye atakwenda. Na kitu ambacho kinamfanya aweze kuweka gharama hiyo ni kwa sababu hawezi kwenda kufanya kazi bila mke wake, kwa sababu mke wake naye ni msanii. Kwa hiyo kama una milioni 10, Mwinyi yuko tayari, ana uwezo wa kufanya kazi na wewe. Lakini nataka nijue tu kwamba eti Mwinyi utaendelea kufanya kazi na mkeo kila mahali kila siku ama itakuwaje? Lakini tukuachie mwenyewe. Yote kwa yote, mimi nachukua nafasi hii kukuambia asante wewe ambaye umesababisha Shamsham za Pwani kufika hapa zilipofika, lakini wewe mtazamaji ambaye huachi kuzitazama Shamsham za Pwani kwa sababu unaelewa na unafahamu kwamba Hawa binti Hassan mwenye namba yake moja lazima akupe vitu vipya na lazima akupe vitu vizuri. Lakini pia mimi nimshukuru Fundi Kalenga, amenitengeneza mimi nimekuwa hivi, amenipa mambo mazuri ambayo yamenifanya wewe unione hivyo na kuniuliza eti yangu yako umepata wapi? Basi huyu ndo ambaye amenitengeneza. Mimi naitwa Hawa Hassan, niite Double H, lakini nimejaaliwa utajiri wa subira. Kama unataka ndivyo, utaki ndivyo, habari ndio hiyo. Asante, alamsik.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.t.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.